Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, alhamdulillah, tuko Kinama hapa, mandhari mazuri sana, maduka mashallah, alhamdulillah, Mungu abariki sana katika kazi zao. Na mbele yangu hapa kuna duka ambalo wanashona nguo mashallah. Jamaa, assalamu alaikum. Mashekhe, mjambo?
Hatujambo, hatujambo.
Na za kazi jamani hapa.
Asalamu alaykum.
Mashallah, hamjambo baba?
Tujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Za kazi?
Salama kabisa.
Mashallah, alhamdulillah. Shekhe wangu, jambo shekhe. Naona kazi kubwa kabisa hapa.
Kazi inaendelea vizuri.
Allah bariki Ibrahim, Allah bariki sana, Allah bariki sana, alhamdulillah. Naona kazi ya mkono bwana ni baraka sana. Labda ndo mara ya kwanza sisi kuzungumza na watu wa Kinama labda na kupitia vitu kama hivi. Sisi tunaitwa katika channel ya YouTube RAIS TV Nuru ya Uislamu Buyenzi. Leo tukasema tutembelee mashallah Kinama ili tuone kwamba hizi neema pia watu wa Kinama nao wanapata neema hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shekhe wangu, labda naomba nafasi kidogo tuikae wawili tuzungumze shekhe. Naam shekhe. Shekhe, hujambo ya akhi?
Si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, mimi naitwa katika jina Abubakar. Shekhe, jina lako nani?
Mimi nilikuwa ni Mkristo, nilikuwa naitwa Vikimana Alphonse, lakini leo naitwa Zuberi.
Ah, Zuberi wewe basi babangu shekhe. Aiyo, mazina babangu shekhe. Mzee hujambo mzee wangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa salama kabisa.
Alhamdulillah, hapa shekhe tuna kipindi kizuri ambacho kinaelimisha jamii kwa kupitia simu za mkononi, kwa sababu tumeona elimu msikitini wengi hawana muda. Ikianza madarasa unaona mtu anachomoka na kwenda. Kwa hivyo leo mashallah kuna kipindi kidogo sana, ni swali moja tu, na swali hilo limeanza majuzi jana pia na leo tukasema tutembelee mtaa wa Kinama alhamdulillah, ya Gitega alhamdulillah. Kwa hivyo swali shekhe ni moja tu. Nguzo za udhu ni sita. Wakati mtu anatawadha kuna nguzo ambazo akiacha basi moja kwa moja anakuwa hana swala na udhu hana. Kwa hivyo hizo nguzo ukizitaja zote sita kuna bahasha yako hapa, na ukishindwa kwa kweli hakuna lawama shekhe. Karibu shekhe.
Kwa kweli hilo swala unalisikia ni leo. Ntangu na Uislamu ni kwa sababu sasa kuna nguzo zake. Ama kuna utaratibu fulani. Kwa hiyo kama mtu katika kisi na wengine wanatawadha mikono mara tatu, chamaja pa juu kidogo, nini kila kitu. Ila nguzo leo ndio unasikia swala kama likuwa lipo au kama zipo. Kwa ufupi ni hivyo.
Alhamdulillah Sheikh Zubair, alhamdulillah mzee wangu, kwa heshima zako basi nakuomba utakwenda kufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube, unaandika RAIS TV Buyenzi, utafaidishwa na mambo mengi sana. Kuna maswali ya dini na unaacha kuwa nauliza hata labda jamani, vipi leo mbona mjapita huku? Kwa sababu elimu inawezekana mtu akapata elimu kwa kuuliza kitu, lakini mbaya ni yule ambaye anakataa kuuliza na hajui kitu. Kwa hivyo Allah alipeni kheri kwanza kutukubalia kuzungumza na nyinyi, kwa sababu wengine wanaogopa, sio sema hapana bwana, naona kama nyie bwana labda hapana ni siasa, ni dini. Kwa hivyo Allah awabarikini kwa kazi zenu. Naam Sheikh.
Nilikuwa nazungumza kidogo hapa, napata fursa kama hii hata kwenye YouTube, kwenye Facebook, najua wengi wataniona, mashehe, walimu, maimamu. Waislamu tuna tatizo hasa wale wenye elimu. Sasa ni hili wanasilimisha mtu kwenye dini, aingia kwenye dini, lakini hawamfuatilii. Poko hata mtu anakutaka kwenye dini anakuhamasisha, ama tu ulimfuata, mimi nataka kuwa Muislamu, nimependa dini yenu. Tena unafuata yule mwenye na elimu. Una kesho unamweleza nifunze hata madogo, anakatalia kabisa. Anakatalia kabisa, unamkimbia nyuma, mwisho unakaa. Kama mimi Muislamu na miaka mingi Muislamu, lakini unamtafuta mtu akufundishe. Na kwa sababu mtu kama miaka mingi kama watoto wanifunze, nashindwa. Nashindwa. Sasa ile kitu kwa sababu mngejifunza kabisa. Mtu msiriziki watu kuingia dini kwa wingi, bila dini hawataijua. Najikuta mtu mdini pale zaidi ya alhamdulillah, anajua na hisia kila siku na adhana zingine tu hajui. Hicho kitu mngekia wake mngekikalia, mngekikosoa kabisa. Mimi ni Muislamu lakini mimi nilikuwa Mkristo kabisa.
Lakini kidini sijui chochote kitu hiki. Ila nafurahia tu kuwa Muislamu basi.
Alhamdulillah Sheikh wangu Zuberi, kwa kweli mambo yako yanatuchoma katika moyo. Ni ukweli mtu baada ya kusilimu dini yake lazima asomeshwe. La sivyo kwa kweli utakuwa yani wewe haujamjua Mola wako. Allah anasema i'rifuni kabla antaabuduni. Kwanza tumjue Allah kabla tujamwabudu Allah. Kaifa taabuduni wala mtaarifuni? Vipi utaniabudu na bado hujanijua? Asa kumjua Allah ni kusoma. Kwa hivyo inshallah mashehe wamesikia jambo hili, na sio tu mashehe, maana ni yule ambaye atakuwa na majukumu ya kusilimisha mtu, la kwanza kabisa amfuatilie asome inshallah, kwa sababu anakaposoma patakuwa pesi kufahamu pia vingi inshallah. Jama, wasalamu alaikum. Allah alipeni khair inshallah, atubariki na hivyo hivyo tena pia tujalie mwisho mwema inshallah. Na naam, alhamdulillah ndugu mtazamaji wa RAIS TV, hapa ndipo tamati ya siku ya leo. Kipindi cha leo kinaishia hapa. Isipokuwa tu tunazidi kuwakumbusha wafuatiliaji, alhamdulillah vipindi hivi vifuatilie sana. Tumesikia mengi, yani mtu inabidi kwanza asome, na sio tu kwa wale ambao muslimu dini. Mashallah, sote ni wasilimu kila siku. Unakaposwali lazima ujue utaratibu wa swala. Tazama leo udhu, ni hatari sana. Kwa hivyo alhamdulillah ni ndugu zenu katika dini, bwana kameramani Bwana Idi Bukuku, Allah muhifadhi, katoka Buyenzi mpaka Kinama huku. Pia ndugu yenu katika dini Abubakar Zubair, jina maarufu Hapa Sauda, pia Allah muhifadhi, katoka Buyenzi mpaka huku. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu Waislamu, endeleeni kutusapoti kwenye kazi hizi, kufuatilia channel yetu mashallah, na kutuasa, yani muwe mnatuhusia vingi sana inshallah. Allah tulipe khair rabbil alamin, pia tujalie kazi iendelee kwa ikhlasi, sio tu katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwahidi Allah mpaka baada ya mwezi wa Ramadhani hadi kufa kwetu tumtangaze inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.